Nimeanza tena, twende. Ni hivyo. Praise the name of the Lord. So tumesoma kwenye Acts 9:36 mpaka 38, I think. Praise the name of the Lord. So Dorokasi, wajane wote wa mji na wamama na wote ambao walikuwa katika huo mji wakalia sana, wakiambia Petero jinsi vile huyu alikuwa anawatenda. Petero akatoka Yafa na akaja akasikia yale maneno vile hao wajane na wamama wanalia, na wakampeleka mahali wamemlaza, maana already wanajua matendo ya huyu mama yanaweza munguza Mungu. Haleluya! Walijua kabisa matendo ya huyu mama, maana aliangalia vile watu wanalia, vile wanaomboleza, ikamgusa, akasema tokeni nje. Haleluya! Wanatoka nje, naye akaomba na akamuita nani? Tabitha, come. Na Tabitha, maandiko inasema akafanya nini? Akafufuka. Kiendelea na kusoma utaona akawapa tena wale wajane yule Tabitha. Maana matendo ya mtu can command life even in the dead situations. Yanaweza ongea uhai. Haleluya kanisa.
Amen.
Yanaweza kuongea uhai even in the dead situation. Praise the name of the Lord. Kama Tabitha angekuwa mtu ambaye ni kawaida, Tabitha asingefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende Mbondo tukazike kiongozi wetu. Haleluya kanisa. Number 2, it commands salvation and it gives one favor before God. Soma Luke, that is chapter 10, the Acts of the Apostles. Matendo ya Mitume chapter number 10.
Basi.
Mzia moja.
Inasema hivi.
There was a certain man in twende.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio,
Jina lake ni Cornelius, twende.
akida wa kikosi kilichoitwa Kitalia, mtu
The Italian regiment, twende.
mtaua,
Mtu mteua, mtaji wa Mungu,
mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Yeye alikuwa anapeana sadaka nyingi
na kumwomba Mungu daima.
na alikuwa anamuomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana
Twende. Kama saa 9 ya mchana,
malaika wa Mungu akimjia
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana,
Kamtazama sana,
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
kaogopa, akasema kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako
Kasema, Emmanuel, kale kama hiki ndio uchukue niweke kale ka waya, sala zako
na sadaka zako zimefika juu
kuko wazi, zimefika juu kwa drawer
na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
na imekuwa ukumbusho mbele zake Mungu.
Sasa basi peleka watu Yafa.
Sasa basi peleka watu kule Yafa. Rudia hiyo neno.
Inasema hivi, mstari wa 5.
Tete.
Sasa basi peleka watu Yafa
Peleka watu Yafa.
ukamwite.
Rudia hiyo mstari iko nyuma.
Mstari wa ngapi?
Hiyo ulikuwa umesoma matendo yako, sadaka.
Oh. Inasema hivi,
Tete.
Acha nianzie juu. Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi.
kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio.
Twende. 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 Kornelio
Akamtazama sana,
kageuka akamtazama sana, kaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Sema, sala zako na sadaka zako
zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
zimefika juu na zimekuwa ukumbusho mbele zake Mungu. In other words, umepata favor before God.
Amen.
Maombi yako imekuwa kama manukato Kornelio.
Amen.
Sadaka zako zimekubalika.
Amen.
Na umesha Emmanuel umeweka na utaratibu, usizime. Maana utaweka hivi uma hapo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sadaka zake na maombi ziko pamoja. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
In other words, maombi na sadaka huwa zinafanya nini?
Andamana.
Zinaendanisha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Soma hapo chini tuone.
Mstari wa
Tuendelee.
Ukamwite Simoni
Kenda ukamuite Simeon, yule Petero.
aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja.
Yeye ni mgeni, akatumwa, alikuwa kwa nyumba ya mtu fulani kule.
Jina lake Simoni,
Alikuwa bado mgeni wa Simoni, lakini enda umuite. Twende.
mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Twende. Malaika amemwelekeza mpaka mahali yupo. Haleluya.
Amen.
Twende.
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Kata kueleza ile wewe unastahili kufanya, ndio wewe na nyumba yako mpate kuokolewa. Lakini zaka zako na sala zako zimekubalika mbinguni
Na sala zako zimekubalika. Imekuwa ukumbusho.
na zimekuwa ukumbusho mbele zake Mungu.
Yes.
Sasa enda utumane, utaona Simeoni. Yule Petero ako kwa Simeoni mtengenezaji wa ngozi.
Amen.
Kenda umuite aje kwako. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hakika wokovu kafika kwa nani? Kwa Kornelio. Ukisoma pale chini utaona vile hiyo Petero akiongea, Roho wa Bwana akafanya nini? Akashuka na akaingia kwa familia ile, na ile familia ikaokolewa na ikajazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri. That is an act of giving. So unaweza omba maombi. If you are not a giver, maombi yako itakuwa ya kung'ang'ana. Praise the name of the Lord. Nataka tuende mazishi kule Mbondo. Hallelujah.
Amen.
Matthew chapter number 26 verse 6. Ni wewe, ni hapo kweli? Yeah. Wa kuabudiwa niwe, waku niwe wakupewa sifa na heshima,
Ni wewe,
mwenye nguvu na uweza.
ni wewe.
26 ya
Matthew.
Matthew verse 6. Twende.
Inasema hivi, naye Yesu Alipokuwapo Bethania
Alipokuwa Bethania Yesu
katika nyumba ya Simoni mkoma,
akiwa wa nyumba ya Simoni Mkoma,
mwanamke mwenye kibweta
mwanamke mwenye kibweta
cha mahamu ya thamani
cha maamu ya thamani,
kubwa alimkaribia,
chenye dhamana nyingi, akakaribia,
akaimimina kichwani pake
akaja akaimimina yale mafuta kwa kichwa chake Yesu.
alipoketi chakulani.
Twende.
Mstari wa 8. Wanafunzi wake walipoona
Wanafunzi wake Yuda akiwa pale wakaona,
wakachukiwa,
wakachukizwa sana na hii kitu, wakasema,
wakasema, ni wa nini upotovu huu?
ya nini upotovu huu?
Maana mahamu hii
Hii maamu
ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi,
tungeiuza kwa pesa nyingi sana, wakapewa maskini.
wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia,
Yesu akaona mioyo yao akasema,
mbona mnataabisha mwanamke?
mbona mnataabisha huyu mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyoitenda mimi.
Kama nilifanyia kazi njema mimi. Twende.
Kwa maana siku zote
Maana siku zote
mnao maskini pamoja nanyi,
masikini mko pamoja na nyinyi,
lakini mimi
lakini mimi hamnami siku zote.
hamunami siku zote.
Twende.
Mstari wa 12. Maana kwa kunimwagia mwili wangu mahamu
Maana kwa kunimwagia mwili wangu maamu amefanya hivyo
ametenda hivyo ili kuweka tayari kwa maziko.
ili kuniweka tayari kwa maziko yangu, ili kunifanya mimi kukamilisha kazi ambayo Mungu aliniitia ya ukombozi wa mwanadamu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Twende.
Amini nawaambieni,
Kambini amini nawaambia,
kila patakapohubiriwa injili hii
kila patakapohubiriwa Injili
katika ulimwengu wote,
katika ulimwengu wote,
tendo hilo alilolitenda huyu
tendo alilolitenda huyu
litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
litatajwa kwa kumbukumbu zake.
Amen.
Mary, kuja hapa mama, kuja na vitu zako. Haleluya.
Amen.
Hilo tendo alilo kuja uketi hapa, kuna Victor. Victor, songea, songea na mama, ukae hapo kwa hiyo meza, ama ukae hapa. Victor, kaa hapa tumalize ibada na wewe. Hiyo kiti itakuangusha. Kaa kwa hiyo. Praise the name of the Lord. Maana injili itafanya nini?
Itahubiriwa.
Itahubiriwa. Jina lake litafanya nini? Litatajwa. Sababu gani? Giving. Ya mahamu, ya pesa nyingi. Mwenye kikapu alikuwa anaitwa Juda Iscariot, akalia sana. Hii ukisoma translation nyingine utaona pale inasema hakusema hivyo sababu alikuwa anataka maskini wapewe, bali alikuwa ni mwizi, alikuwa anaiba kwa hicho kikapu. Praise the name of the Lord.
Amen.
So yeye hakuwa giver. So akiona huyo akitoa analia, lakini amejiwekea hatima. Hakuna destiny ambayo inaweza patikana with empty hands. Mali injili itahubiriwa, hiyo ni hatima. Jina lake huyu mwanamke itatajwa. So ameweka hatima katika maisha yake kwa matendo yake. Sijui kama Marko anasema hivi ama Luka, kama Luka 6 anasema hivyo. Mtuone kama anasema hivyo 38. Bwana umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Inasema hivi 6:38.
Tende.
Wapeni watu vitu
Wapeni watu vitu,
Nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa
nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusindiliwa, na kikiwa kimesukwasukwa hata kumwagika,
hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kwa kuwa kipimo kile kile
Maana kipimo kile kile
mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
upimacho ndicho utakachopimiwa. Galatia anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Praise the name of the Lord. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hallelujah. Ecclesiastes anasema tupa mkate wako kwa maji mengi, na siku ambayo haiko mbali itafanya nini? Itakurudia. Maana whatever you do, unaipeana pale, iko na design yake ya kujimultiply and then come back to you in a big and a multitude way. Kama hiyo ni Kizungu sanifu. A generous heart shall be made rich. That is Proverbs 11:20-25. And he who waters shall be watered also. Hallelujah. Sasa ukiwa mgoe, kama mkono yako unaikumbatia. Na ning'ang'ana kanika hapa kanisani, mpendwa fulani alikuwa anafungiwa nyumba. Tunang'ang'ana nikiwa na mpendwa mwingine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Si eti ya kwamba kulikuwa na kitu, ni mfano nawapea. Maana Biblia inasema lani na wale Mungu amewaletea, wale mitume ambao amewawekea. Somebody somewhere akanipigia simu, akaniambia Roho Bwana ameniongelesha usiku. Ndugu yangu, sikia haya maneno, najua uko mbooni. Kwa jina la Yesu, kile uliambiwa uifanye hii mwezi ya 11. Hata mimi nimechoka kungoja. In the name of uliambiwa ulipe nyumba yangu, na akaambiwa ile pesa nalipanga. I command you in the name of, praise the name of the Lord. Sema Bwana Yesu, chochote mtu aliniahidi, fanya kidole, chochote mtu alichoniahidi lazima kinifikie kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, chochote mtu aliniahidi, chochote mtu alichoniahidi lazima kinifikie kwa jina la Yesu.
Nilikuwa napeana mfano ndugu zangu. Now yeye akaniambia, mchungaji, nyumba unalipa pesa ngapi? Nikamweleza everything. Akaniambia exactly hivyo ndivyo Roho Bwana aliniambia. Why? Maana niling'ang'ana kwa mwingine. Maana apandacho mtu. Praise the name of the Lord. Akasema kwenye kitabu cha Genesis, vile jua na mwezi itakuwa inaishi, ndivyo kupanda na kuvuna ndivyo hakutakavyoondoka. So sowing and reaping zinaendanga pamoja. Usipopanda, umekamilisha sentence. Ukiwa mkono yako iko, maana maandiko inasema na everyone atumike ama apeane kulingana na uwezo wake. Ndovu na sungura, ukafuga ndovu ndayana na mwingine afuge tusungura, na msimu wa kutoa manyoya ufike. Praise the name of the Lord. Kati ya wenye wa ndovu na sungura, nani atakuwa na manyoya nyingi? Wa ndovu. Praise the name of the Lord. Maana manyoya just hiyo kinyesi ya ndovu ya safari moja ni sungura ngapi? So, lakini zote zimewekwa pale with one purpose by God.
Kutengeneza mazingira. Hallelujah. You have something kile Mungu amekupatia. Work with it. Huwezi panda ngazi ukitoka kule juu. Nataka tuende Bondo kuzika baba. Now, point ile ingine, the acts of giving ni is only way to open spiritual financial doors with promises. Malaki 3 mstari wa 10 inasema aje, ndugu zangu? Emmanuel, nishikie keyboard tumalize ibada. Leo nimekuja na suti maana nataka kwenda Kanyika ka Odinga, sijui kalikuwa kanaitwa hivyo. Nataka kwenda kuzika baba. Praise the name of the Lord. Vitabu haziwezi kamilika bila huyo jamaa kutajwa. Labda yule atakuwa mgeni Kenya, si kweli? Give credit. Praise the name of the Lord. Hizi zingine zote inakuanga chama, tuna mashindano. We are Kenyans. Hata uwe Azimio, Unda, mwingine pale, mwingine pale, we are all Kenyans. Usichukie mtu sababu ya chama ama opinion yako sababu iko hayuko in your opinion ati umchukie Mandela. Kila mtu ako na maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Soma Malaki 3:10 anzia mstari wa 8.
Nasema hivi: je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamuibia Mungu?
Lakini nyinyi mnaniibia mimi.
Mimi mumeniibia.
Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mumeiba zaka. There is no other God. Na dhabihu.
Mstari wa 9.
Mumeiba tithe kwa Kizungu and offerings. Twende.
Mstari wa 9. Nyinyi mumelaaniwa kwa laana,
Sasa laana shetani anatumianga that way.
Maana mumeniibia mimi, naam taifa hili lote.
Twende. Taifa lote wakataja yote. Twende.
Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka yote kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
kuwepo chakula katika nyumba.
mkanijaribu kwa njia hiyo,
Nijaribuni kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi,
Twende pole pole. Ehe.
Mjue kama sitawafungulia
Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka,
madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi
hata isiwepo nafasi
ya kutosha au la.
ya kutosha au la. Soma 11.
Nami kwa ajili yenu
Na kwa ajili yenu mimi
nitamkemea yeye alaye,
nitakemea yule alaye,
wala hataharibu mazao
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu.
ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu
Hiyo ni ahadi. Twende.
hautapukutisha matunda yake
Hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Soma hiyo nyingine.
12. Na mataifa yote watawaiteni
Mataifa wote watakuita heri,
heri, maana mtakuwa nchi
maana utakuwa nchi
ya kupendeza sana,
ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Mwangalie yule ambaye utoa fungu lake la 10, utapata uso wake una. Praise the name of the Lord. It is the only way to test God. Huwezi jaribu Mungu na njia nyingine. Kuna ndugu fulani alikuwa anaombea mtu akasema, Bwana, nikajua wewe ni Mungu, kama huyu ataamuka kwa hii kitanda. Alikufa usiku huo, na bado Mungu akabaki.
You cannot test God. Na zile kazi amewapatia Elisha mfanye. Kuponya wagonjwa ni kazi mmepewa. Sasa utamtest na kazi zake aje? Kufungua waliofungwa ni kazi zake amepeana. Kufufua wafu ni kazi yake amewapatia. Ninyi msifanye. Haleluya.
Amen.
Huyo alikufa usiku huo na Mungu akabaki kuwa Mungu. Nikamwambia ndugu arudi nyuma, kaona anajikasa bado katika Bwana. Kajua kumbe alikuwa tu anaongea na tisha Mungu. Alikuwa anamwekea Mungu vitisho. Praise the Lord. Alikuwa anamstua naye Mungu astuki. Vile jirani usishtue Mungu. Si ukiambia mama ndio huyo nani? Mwambie usishtue Mungu. Ati usipofanya ni Mungu bado. Praise the name of the Lord. Huyo ni Mungu. Vitu vyote ni vyake. Hata wewe ni sehemu ya mali yake. Sasa utamshtua aje? Tusijaribu. Praise the name of the Lord. Hiyo iko na agano. Kuna agano ingine iko Isaiah 60. Na imani waliniwekea kwa wimbo nimekuambia 60 verse number 22. Isaiah 60 verse number 22 nasema
60:20
60:22 inasema
inasema hivi: mdogo atakuwa elfu,
mdogo atakuwa elfu,
mnyonge atakuwa taifa hodari.
mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana
Mimi Bwana
nitayahimiza hayo wakati
nitayahimiza yale wakati wake.
wake.
Praise the name of the Lord. Mdogo atakuwa, soma iingie.
Mdogo atakuwa elfu.
Mbona umeingiwa na huzuni? Kwani utoaji fungu la kumi? Praise the name of the Lord. Ambia jirani, hatuhukumiani. We are just here to teach each and other. Praise the name of the Lord. Yeah. Ile mia dadangu inakuanga na 10 bob ambayo si yako, ni mbegu. Hallelujah. Tunaenda msimu wa kupanda. Tutaenda tununue mbegu, mifuko ya mbegu tutaenda tununue. Wale tunapandanga nduma, inaitwa hivyo, Pioneer, Sungura, hizo zote. Kule nini mnapandanga inaitwaje? Hizo ni za kule mashambani kule. Ile mrefu inatoanga hybrid, wale mnapanda hizo. Hallelujah. Utapata kwa ile mfuko imeandikwa not for human consumption. Ni ya kupanda. Praise the name of the Lord. Na wanakueleza tu vizuri, ukipanda mfuko moja, eka moja itakupatia gunia zile wanakupatia. Ni kamfuko kamoja. Not for human consumption. You just plant it. Hata kama ulikuwa na njaa, wanakuambia zile gunia utavuna pale mwisho. Praise the name of the Lord. Kila mia kuna shilingi 10 ambayo si yako. Hallelujah. Kila 200 kuna shilingi 20 si zako. Kila 1000 kuna 100 ambayo si yako. Praise the name of the Lord. Lakini iko na ahadi. Si eti Mungu aliweka hivyo akilazimisha, hapana. Kalitaka aone uaminifu wako. Kalikuwa anataka aone kama anaweza kutrust na mali yake. If you fail, hallelujah. Si ni kama hawa wasichana na wandugu ambao wanatafuta kuwa na familia. Si mnawekeana mitego. Praise the name of the Lord. Si ni kweli Mandela? Uone kama atafiti. Amondi, si kuna hiyo kinawekwa. Unaangalia unasema Praise the name of the Lord. Hata Kivuva alituambia yeye alikuwa na dada mwingine alikuwa na mchumbia. Na bahati mbaya akapata kitabu kile cha dada notebook. Akapata yeye ako namba 38 na ameandikwa mpaka character. Mpaka character yake imeandikwa hapo. Alituambia alijihurumia yake yote.
Maana ameandikwa mpaka character. Ni right ya ule dada, maana anataka kuchoose kati ya hawa. Kila mmoja amemwandika na character yake. Praise the name of the Lord. Kila mmoja amemwandika na character yake. The same God anataka kuona. Hallelujah. Kama anaweza kutrust na his riches. Bwana Yesu asifiwe. Maana Isaiah 60 verse 22 akasema, umetoka huko? Tusome tumalize. Hiyo 22.
The least of you
The least of you,
will become a thousand.
the least will become a thousand. Yule ambaye ni mdogo kati yenu
The smallest a mighty nation.
atakuwa a mighty nation.
I am the Lord.
I am the Lord.
In its time, I will do this swiftly.
In his time, I will do this swiftly. So hakuna mdogo, as long as anajua the principles of God. Hakuna yule maskini as long as anajua the principles of God. Hallelujah. Elizabeth anajua tunajuana na yeye, anajua mmoja kwetu. Hayuko sahi. Hata ile kidogo ilikuwa kwa nyumba alikuwa anataka kubeba. Ile kidogo. Praise the name of the Lord. Anakuja ambia jirani, wacha kilio hii. Kilio sikubali imee moyoni. Hata anatuma sika hii kanitolee sadaka. Anakuja tu tunafanya maombi tunamaliza. Pengine ananiambia mchungaji, sina kitu ya kukula. Sasa bahati mbaya siku moja akasema sikuwa na kitu ya kukula. Mchungaji, watoto wangu wanalala njaa. Sasa na mimi ni mgonjwa, ninaumwa. Sasa nikasikia nini, nikasema acha nipitie kwake. Nikaenda nikapata kwako, nikashika mkono tuombe in the name of. Sasa akaanza kubingirika, come out, come out. Nikaona hii itanifanya nikaa hapa masaa mengi, wacha niingie hapa jikoni nichukue some little water niombee inisaidie hapa kama damu ya Yesu. Elisha, nikafungua mlango ya kitchen. Niulize niliona nini? Kale kanini ka 10 liters. Kale kadoka 10 liter we kisongo ka. Ha. Liters, okay? Kako kando hako. Kamegongwa mpaka hapa top. Omena. Hiyo ni omena. Ile ya hapa ya unga nayo pande hii ya kona na ile mchele imejaa kando ingine. Kuna spaghetti hapa. Sasa nika take my good time, maana nakuingilika hapo na ni kwake. Niangalie. Sasa hivi nimebeba 500 ya kumpelekea. Kibuyu ya mafuta imejaa. Nikafungua sufuria. Sijui kama nilifanya tabia mbaya. Nikamaliza usiku. Nikamaliza mama usiku amekula kuku na amebakisha. Karibu niingiwe na temptation nichukue moja. Lakini na alikuwa anasema hana kitu. Praise the name of the Lord. Sasa hiyo kitu mimi nikarudi tu nikamwombea nikamaliza. Nikamwambia Mungu akubariki utapata. Nikajifanya sijaona. 500 yangu nikaiambia kaa kwa mfuko. Hata umekaa sana bila kula kuku. Amekula usiku. Utafanikiwa kweli. Praise the name of the Lord. Anyway, Mungu ni mwema. Ndugu zangu, these are the acts of giving. Hallelujah. Just be generous. You shall be rich. Your spirit itakuta mali na italeta kwako kwa wepesi sana. Yule mdogo atakuwa kama taifa kubwa. Mark, kama kuna Biblia, mark that scripture. Hata kama Iko kwa simu unaweza mark that scripture. Isaiah 60:22. Praise the name of the Lord. Emmanuel, kale kanini singeniwekea. There is no other God but you. I have no other. Cheza hiyo. I have no other but you. I have no other God but you. You have done what no man, and you will do what no man can do. You have done what no man can do, and you will do what no man can do. Punguza kidogo. Bila mbegu hakuna mavuno. Hallelujah kanisa. The right way ni to keep the seed. Praise the name of the Lord. You keep the seed. Na ianzie moyoni. Maana dhabihu haikubaliki sababu umeileta madhabahuni, inakubalika kile ambacho umetoa from the heart. Maana Mungu huona roho, yeye haoni nini? Atazami uso. Will you be faithful with the little? Atakuinua kuweke in the place of greatness. Maana he is God. Kiyote anatuambia fanya fanya ni ya kuona kama tunaweza kuwa a faithful sons in his kingdom, kama anaweza kututrust with his riches. He gives a seed to the sower and the bread to the eater. Walaji mtapewa vyakula mule, lakini wale wa kupanda Bwana atawapa mbegu, lakini walaji atawapa nini? Mkate. Waendelee na kumkamka. Ambia jirani waendelee na kumkamka. Ambia jirani waendelee na kumkamka. Salimia jirani mwambie watapewa mkate, waendelee na kumkamka. Mwambie watapewa mkate, waendelee na kumkamka. Mwafanyie mdomo namna kumkamka. Ndio hiyo. Praise the name of the Lord. Wao watapewa mkate tu, waendelee na kumkamka. Praise the name of the Lord. But the sower, Bwana atampatia mbegu azidi kupanda. Be a sower, not a eater. Begin with that little. Panda na hiyo madogo. Tasimama mwambie Baba ukiomba, ulisema nami nimefanya. Siko na ahadi nyingi za kumwambia Baba. Nikiona nafika kwa kona huwa nakumbusha Mungu yote niliyomfanyia. Na vile walikuja watu, hata kwingine tulitabikiwa kwa Mama Maura, tulitabikiwa mama, unakumbuka? Namkumbushanga yote. Praise the name of the Lord. Na kwamba sikuwaomba kitu, nilifanya kulingana na neno lake. So Mungu anakuja na anatenda kile nilikuwa nataka. Praise the name of the Lord. Ndugu zangu, be faithful with that little. Use it as a seed. Itakupeleka to the greatness in the name of Jesus.
Bwana nisaidie.
Baba nisaidie.
Sitaki kuwa mlaji.
Sitaki kuwa mlaji Baba.
I just want to be a sower.
I want to be a
The name of Jesus.
Nisaidie my Father.
I know in my spirit I can climb mountains.
I just want to be a sower, my I can climb mountain. Baba najua
I can climb mountains.
naweza nikapanda milima Baba. Nisaidie Baba.
Naweza inuka to the mountain top, mountain top, my Lord.
The mountain top
By your power, by your grace, because you are the Lord.
nisaidie. Barikiwa Baba na matachi
Help me, dear Father, I pray. The name of Jesus. Roho yangu isaidie. Make me more generous than ever. In the name of Jesus. To do the name of Jesus. Kama ilivyo neno lako iliyo na ahadi.
Yes, Baba. Asante Baba.
Ibrahimu alikutolea mwana, nawe ukampa baraka katika jina la Yesu, na mambo mengi ukayatenda kwa ukuu na uweza wako, maana wewe ni Mungu pekee.
Asante.
Asante Yesu, jina lako litukuzwe katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. I pray, Lord, the name of Jesus, nisiwe mlaji but a sower, in the name of Jesus.
Baba nisaidie. Nisiwe
Tabitha umemfufua sababu ya matendo yake, na kona leo Bwana Yesu ukampa wokovu. The name of Jesus. Just